Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi nami Pastor Mwamba. Na leo kama ilivyo kawaida ni siku ya Jumatatu, tunaenda kumshukuru Mungu na tunaenda kujiweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya Bwana kwa wiki nzima hii. Tunaiweka wakfu wiki yetu hii nzima ikawe ni wiki ya baraka, ikawe ni wiki ya kuinuliwa, ikawe ni wiki ya afya njema, ikawe ni wiki ya furaha na kicheko. Nataka twende tukaombe sasa kuikabidhi wiki hii na kuiweka wakfu kwa Bwana, ili Bwana aende akafungue vyote vilivyokusudiwa kwetu ndani ya wiki hii, na mipango yote ya giza ambayo adui ameipanga kwa ajili ya wiki hii haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nataka niende niombe sasa kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa maana ninajua unatuwazia yaliyo mema kila siku itwapo leo na kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako ya ajabu ambayo umeiachilia ndani ya maisha yetu. Tunatembea kwa neema, e Mfalme wa amani, na maandiko yanasema neema yako yatosha. Baba Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya amani ambayo umeiachilia ndani yetu. Amani uiachiliayo wewe utupavyo sisi, si kama ulimwengu toavyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya neema hiyo, e Bwana, ndani ya wiki hii. Tunajiweka wakfu katikati ya uwepo wako Mfalme, tunajiweka wakfu mbele ya uso wako Jehova, tunajiweka wakfu kwa ajili ya wiki nzima hii, ikawe ni wiki ya neema, mafuta yako yakaachiliwe ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na hila za adui na nguvu za giza dhidi ya maisha yetu. Naenda kinyume na hila za adui na nguvu za giza kwenye ndoa zetu. Naenda kinyume na nguvu za giza na hila za uharibifu kwa watoto wetu. Ninaenda kinyume na hila za nguvu za giza katika biashara zetu katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na hila za giza katika ulimwengu wa roho, katika kazi zetu, mahali ambapo tumeajiliwa, mahali ambapo tunafanya kazi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninajiweka wakfu mbele ya uso wako kwa ajili ya utumishi. Ninawaweka wakfu watoto wako mbele ya uso wako kwa neema na rehema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka rehema na neema juu ya watoto wako katika kazi za mikono yao. Ninatamka baraka na breakthrough isiyo ya kawaida ndani ya mikono yao, ikazae neema, haitakuwa na mapoza iwayo yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba kibali katika kazi za watoto wako wanapoenda kufanya kazi ya mikono yao, wanapoenda kufanya biashara yao. Zile biashara naziweka wakfu kwako Bwana, zikanene neno lako likathibitike, na zaidi ya yote neema yako ikawafunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninanena yaliyo mema dhidi ya maisha haya, ninanena yaliyo mema ndani ya biashara hii, ninanena yaliyo mema ndani ya kazi hii. Wiki hii ikawe ni wiki ya breakthrough, ikawe ni wiki ya mpenyo, ikawe ni wiki ya faida, ikawe ni wiki ya kubarikiwa, ikawe ni wiki ya kuinuliwa, ikawe ni wiki ya kushangaza sana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Wiki hii, e Bwana, ikawe ni wiki ya watoto wako kuwa na afya njema na ushindi siku zote za maisha yao. Ushindi wa afya zao ukaanzie wiki hii. Ninaenda kinyume na roho za magonjwa kwa kila anayeumwa, natamka uponyaji kwa jina la Yesu. Natamka afya njema. Roho Mtakatifu, asante, maana wiki hii haitakuwa wiki ya kawaida, haitazaa mapoza, itakuwa ni wiki ya neema, itakuwa ni wiki ya afya njema. Ninaenda kinyume na roho za magonjwa dhidi ya watoto wako. Ninayafuta magonjwa katika ulimwengu wa roho, ninayafuta magonjwa. Ninatamka uzima kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Ninatamka uzima kwa jina la Yesu, na ndivyo ninavyokuweka wakfu kwa Bwana katika wiki hii, ikawe ni wiki ya uponyaji katika jina la Yesu. Kwa anayeumwa ikawe ni wiki ya uzima, ikawe ni wiki ya Uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya wiki ya uponyaji, asante kwa ajili ya wiki ya mpenyo breakthrough, asante kwa ajili ya wiki ya neema kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba kwa ajili ya watoto wa watoto wako hawa, Mungu aliye hai. Wapo ambao wako boarding wanasoma shule, wapo ambao wako kwenye vyuo, wapo ambao wapo majumbani, lakini watoto hao, nami natamka baraka za kuinuliwa kwao katika jina la Yesu. Natamka neema kwa watoto wao katika jina la Yesu. Ninawaweka wakfu kwako Mungu aliye hai. Watoto hawa watatembea kwenye neema yako, wawapo mashuleni watatembea kwenye kibali na ulinzi wako, wawapo mashuleni watatembea kwenye ufaulu wao katika jina la Yesu. Hawatakuwa mkia bali watakuwa kichwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka afya kwa ajili ya watoto hao wanapokuwa shuleni, wanapokuwa nyumbani, ninatamka afya kwa jina la Yesu, wakatembea kwenye divine health kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninakuja mbele zako nikiomba hiyo neema ikawafunike wanapokuwa shule, wingu lako likawafunike, ulinzi wako ukawafunike watoto wale kwa afya na neema ya kuwa na ufahamu katika masomo yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninawafunika kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninawafunika kwa wingu lako Roho Bwana, ninawafunika kwa moto wa ulinzi, ninawafunika kwa amani. Wawapo shuleni hawataonewa, wawapo shuleni hawatawaonea watu, bali watatembea kwenye neema na ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema yako, neema yako ifunikayo dhidi ya maisha ya watoto wako hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natamka milango iliyo wazi kwa jina la Yesu, zile fedha zilizoamriwa kwa ajili ya watoto wako, baraka zilizoamriwa kwa ajili ya watoto wako hazitazuiliwa kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninaongea na malango mbele yao, hayatazuia baraka kwa ajili ya watoto wako. Malango yawe wazi mbele yao kuruhusu baraka kwa ajili ya watoto wako. Ninafungua milango mbele yao ikalete baraka kwa jina la Yesu. Ninafunga malango ya uharibifu mbele yao, hayatapata nafasi kwa jina la Yesu. Neema na rehema zitawafunika watoto wako, watatembea kwenye divine health, watatembea kwenye divine wealth, watatembea kwenye divine protection kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Watatembea kwenye neema yako Roho Bwana katika jina la Yesu, na milango ikawe wazi daima kwa jina la Yesu. Milango ikawe wazi daima, sawa sawa na neno lako umesema, nimeacha milango iliyo wazi mbele yako, wala hapana awezaye kuifunga. Hakutakuwa na atakayeweza kufunga milango ya baraka, milango ya ushindi ndani ya maisha haya. Ninatamka ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaenda kinyume na kesi wayo yoyote makazini ambayo adui ameipanga kuinua kwa watoto wako, haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kesi wayo yoyote haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Nenda kinyume na hasara iwayo yoyote ambayo shetani ameipanga dhidi ya biashara ya mtoto wako huyu, haitafanikiwa hasara iwayo yoyote kwa jina la Yesu. Ninamtenga mtoto wako huyu na watoto wake, ninamtenga kwa ajali iwayo yoyote kwa jina la Yesu. Ninamtenga na ajali katika ulimwengu wa roho, ajali iwayo yoyote haitafanikiwa. Ninamfunika mtoto wako huyu na watoto wake kwa neema na rehema, kwa ulinzi wako Mungu aliye hai, hakutatokea ajali iwayo yoyote. Ninaenda kinyume na ajali ziwazo zozote, ajali za barabarani, ajali za nyumbani, ajali za moto, ajali ziwazo zozote, ajali za kuteketea vitu, ajali za kupoteza vitu, ajali za uharibifu wao wote hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho za mauti, roho za mauti ninazifunga katika ulimwengu wa roho, hazitapata nafasi katika jina la Yesu. Ninazibatilisha katika ulimwengu wa roho, hazitasimama. Roho za mauti hazitasimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante maana imekwisha kutokea.
Maana umesema lolote mtakaloliomba mkiamini ya kwamba limetokea nalo linakuwa la kwenu. Nami e Bwana siamini tu, bali naona kwamba vyote vimekwisha kutokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, ninaomba neema yako ifurikayo. Asante, maana vyote nilivyovifunga katika ulimwengu wa roho, katika maneno ya vinywa niliyosema yanaenda kufungwa na mbinguni. Vyovyote nitakavyovifunguliwa na vinaenda kufunguliwa mbinguni. Roho Mtakatifu, asante kwa maana neema yako yatosha, kibali chako chatosha, nguvu zako zatosha ndani ya maisha haya. Katika jina la Yesu natamka rehema, natamka neema, natamka ushindi katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatuma sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana, ama unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba hizi zifuatazo: 0686953030 au 0625953030 au 0713842123 au 0744982517. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.